Na tuangazie taarifa ambapo wakazi wa kijiji cha Kaptenje na Saosi, eneo bunge la Hamisi katika kaunti ya Vihiga, wana kila sababu ya kutabasamu baada ya Rogers Bosi kujitokeza na kumjengea nyumba Wilson Ndimu kutokana na kuathirika na mvua kubwa inayonyesha katika sehemu hiyo.
Nisaidia kwa upande mvua ingeniua. Kwa hivyo sasa nimefika, asante sana.
Wanyonge ndio huyu jamaa anawapepa juu, na tunashukuru kuwa na mtoto wetu Bosi Foundation. Tunataka atembee katika Hamisi yote, sababu ni mtoto wetu na hapa ni nyumbani. Bwana asifiwe. Nasema hivyo vijana, manake Bosi Foundation tuko na vijana hapa ambao hawana kazi, na hao vijana ni taifa la kesho. Wakijiunga katika ushirika mbili mbili, watano watano, kumi kumi, wafanye jamii, tutainuana sisi wote. Na hapa tulivyo, tumeshukuru vile Inuana Jamii akiwa Bosi Rogers ni mtu wetu wa kutoka nyumbani.
Nilikuwa mgonjwa patu kutembea, hata si kutembea, na mimi nilizaliwa mwaka wa 52.
Leo nimefurahi, sijawahi siku kama ya leo. Huyu mama nimesumbukana yeye nikipeleka yeye mahali wanamhitaji, lakini sasa nimeona ako na furaha, hata mimi nimefurahi, ninaweza fanya kazi zangu, na nashukuru Rogers Bosi, Mungu anajua mambo yake, atatenda ishara kila siku.
Mheshimiwa akampromise akasema atamsaidia. Sasa nashukuru mwishi yenye amefanya kupea mama wheelchair hivi. Huyu mama amekuwa pitia shida mingi sana, lakini Mungu amemsaidia na mwishi, Mungu aongezee baraka.
Hiyo nyumba ilikuwa mzuri. Hii hata niliona watu kwa Facebook.